Na maombi. Maaskofu na wachungaji walio hapa, wachache tu maaskofu. Let me have the bishops. Tusimame mbele hapa tafadhali. Bishop Imoro, ongoza maaskofu wasimame hapa. Katika ufunuo wa neno ambalo tumelipokea mchana wa leo, tungependa tufanye sala kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya rais mteule, naibu wa rais mteule na viongozi wote ambao wameweza kuja hapa, viongozi kutoka magatuzi yote ambao tumekusanyika hapa. Nataka katika ufunuo wa neno ambalo tumelipokea mchana wa leo, nimuulize kinara wetu aweze kufanya maombi. Maaskofu na wachungaji wote tunaponyoosha mikono yetu kuelekea upande kule ambako viongozi wetu waliko. Hebu
Let's pray. Tamburukiria njara cietu kiri endwa betu uu, that's it. Baba wetu wa iguru, tugucokeria nkatho ntuku iji na runtu bwa gutunenkera kanya ga kumba kuona history in the making. Ibwega nontu bwa gutunenkera kanya ga kumba gucokia nkatho nontu bwa mantu jaria jamanene ututhithiritie, Baba wetu wa matune. Na ntuku iji na mwathani ugutwariria mugambo juri inya kuma kiri ibuku ria Numbers 10 and verse 29. In there's a moment where you gave instructions and Moses clearly was seeing a great future. And Father, as we look to these leaders today, we see a great future. There is something in the atmosphere that has caught our spirits. There is something, Father, that is happening in our minds that is giving us hope that was not there. And our Lord, we really want to release the anointing from the east. That God, this is the anointing that will be able to achieve great things, and that is, we pray for the power to be able to fast track things. We pray that God, just like the president was talking about 100 days, that God, you will give them the speed to be able to achieve even more than what they have planned. We release an anointing that God will be able to grant them the desires of their hearts. We pray for great joy to be released in this government. We pray that, Father, there will be tremendous feeling of we are doing this together. That the dear Lord, hakutakuwa na mtu ambaye anataka kujulikana kuliko yule mwingine. Wote pamoja, Baba, watakuwa kundi moja ambalo linasukuma na kusema kwamba tunapeleka nchi yetu mbele. Kwa hivyo Baba, mimi nawachilia tukiwa na hao wachungaji na maaskofu walio hapa, we are releasing this anointing that I spoke about, the anointing from the east. Anapoketi, anapochukua hatamu za kuongoza nchi siku ya Jumanne, ewe mfalme, mwachilie upako mpya, mwachilie upako mpya, mwachilie upako mpya. Mpatie hekima, mpatie ujuzi, mpatie majibu. Let him get answers quickly, oh God. Keep him and protect them, Lord, from any evil, from any scheme of the enemy. We even dare to say today and say, every weapon that will be fashioned against them, it shall never prosper. Because at Maua, we are releasing an anointing of victory. You shall be victorious. You shall be victorious. You shall achieve your goals. You shall see the hand of the Lord, and everything shall go according to plan, and God will surprise you. Father, we celebrate the victory that is here. We celebrate the victory that God is in this tent. Tunashangilia Mungu wetu. Mshangilie Mungu wetu. Tunamshangilia Mungu wetu. Asante Baba, umetutenda mema. Tembea na wao na uwaonyeshe mkono wako, uwaonyeshe neema yako. And we pray, just like you spoke, that Father, it shall come to pass, and there will be celebrations in these 47 tents of the Republic of Kenya. There will be celebration because our leaders will get it right. And when they get it right, Lord, the people of this nation will also get it right. So we celebrate you once again as we say thank you for hearing our prayers in the mighty name of Jesus. Shangilia Bwana Yesu.
I believe we can make a better shout of celebration. Yeah. Asante sana kwa heshima. Tungependa sasa kupeana kipaza sauti hiki, na kabla sija mtatusamehe sana kwamba hatukuweza kupata orodha ya wale ambao.